Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafasi ambayo tumeipata siku ya Jumapili ndio nafasi ambayo tulikuwa tunaitamani katika maisha yetu. Tulikuwa tunatamani kwenda kuutangaza Uislamu ndani ya kanisa, kwa sababu wenyewe wamesema wanatutaka na wao wana imani wa Sabato kwamba sisi wakitupata sisi wahadhiri wameshapata Waislamu wote duniani, kwamba Waislamu duniani au Tanzania wote watakuwa wamekwisha. Na sisi tunatamani ndani ya kanisa lao kuwaambia mbele ya waumini wao kwamba Uislamu ndio dini. Wallahi wa billahi, yani hiyo nafasi tunaitamani sana kuwaambia, kwa sababu kwanza sisi tunajua historia, tunajua Qur'ani, tunajua Biblia, tunajua hadithi. Hivi vichwa vya wahadhiri viliokuwepo hapa ndio vimebeba dini ya Tanzania. Wewe utake usitake, mimi nakwambia hayo maneno. Na lau kama sio wahadhiri nyinyi saizi hata kuitwa Juma utaki, hata kuitwa Ibrahimu utaki wewe. Kuna watu mihadhara ilikuwa bado imefifia au kabla haijafanya kazi sana, mtu majina mlikuwa mnajibadilisha kabisa kuonekana Muislamu mtu unajificha, lakini waadhiri wanakuambia we tamba kifua mbele, we una dini ya kweli wala usiogope kabisa. Sasa wewe kuwa na imani na waadhiri, sisi tunakwenda kuangamiza kanisa, tuseme inshallah. Unapigwa 11:17 Wakorintho wa kwanza. Paulo anasema katika kujisifu kwake anazungumza, anawaambia, lakini mimi nawaambia ya kweli kwamba nyinyi mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Wapi? Kwa maana kwanza mkunekapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Hiyo ndio aya ya kwanza. Tuko kanisani, hatuko kanisani? Wakisema tuko kanisani, Paulo anasema kuna hasara wala hakuna faida. Cha pili, tuko kwa Wasabato, tunaingia kwenye historia. Ukisema we Msabato, ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika nchi ya Marekani katika jiji la Michigan. Uislamu ukuti hivyo vitu bwana. Uislamu raha 3:19, inna dina inda Allah, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Aliyekuambia uwe Mkristo nani? Hilo ujibu mpaka kiama kitasimama. Si vichwa vyetu viko sawa. Ukija kulia huku ukajionea babu, tuna Qur'ani na hadithi. Ukija kushoto tuna Biblia na historia. Wewe ukija kwenye Qur'ani, si tunafungua Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Hiyo ndo Qur'ani. Wewe ukiogelea tunaogelea. Na maswali unayokuja nayo si tuko vyovyote unavyotaka. Ukitaka usera tutaleta usera, ukitaka heshima tutakupa heshima, ukitaka swali lijibiwe vizuri unavyokuja wewe na sisi tunavyojibu. Ndio Qur'ani. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza swali akasema, naomba nionyeshwe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Tukamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Sasa tutakuonyeshaje na picha hamna? Wewe unataka wapi katailiwa? Sisi tutapata wapi? Ingekuwa na picha tungekwambia hapa ndo anatailiwa sasa. Na wanajitahidi kufanya, wanajitahidi kweli kusoma, lakini kubali kataa, Uislamu ndio dini, isipokuwa wallahi mtihani kabisa. Kwa nini? Innal insana la yatgha arraahu staghana. Kawaida ya mwanadamu anakuwa jeuri akishajiona na vijisenti. Kwa nini? Kwa sababu ana pesa ya kubadilisha mboga, kwa sababu ana gari, kwa sababu ana nyumba.
Nataka nikwambie dunia sio haina maana kwako hata kidogo. Na wallahi ukifika mahala wewe ukaikumbatia dunia, umefeli kwenye dunia, umefeli akhera na umefeli duniani. Kwa mfano, umekuja kuswali Ijumaa pale, umekuja na V8 lako jeusi umelipaki pale, tumeswali na tena swala yako swali swafu ya mbele, kwa sababu Sheikh Abasi atakuona, atakuomba mchango, unaswali mwisho kule na salamu alaikum ya kwanza ya pili ushapanda V8 lako unaondoka. Umekuja swala la asili umebadilishia hapa, umekuja na crown namba D nyeusi, umemaliza kuswali umeondoka. Magharibi umetujia na Alfa D namba D nyeusi, umemaliza kuswali umeondoka. Swala ya Isha unatujia na Noah namba D nyeusi, unaipaki pale, unaswali umemaliza, unachukua watoto wako mnakwenda Mnazi Mmoja kula mishkati. Ndo nini Waislamu? Yaani unaongezeka nini? Waislamu, nini unaongezeka? Kuna kitu unaongezeka? Kuna kitu unaongezeka kwa kubadilisha magari? Umepanda gari lako V8 unakwenda Tanga, na mimi napanda Simba mtoto naenda Tanga, kufika ni kule kule. We utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biliani na nyama ya ngamia na mimi mdengeleko nikala ugali na tembele na mlenda, kushiba ni kule kule. Wewe utanishinda Mboli tu, ukienda Mboli itatoka harufu ya ngamia, mimi nikienda Mboli itatoka mlenda na tembele. Ndio ukiyajua hayo, wa mal hayatu dunia illa dunia si chochote, ni ujinga tu. Hapa nyinyi mnatafuta pepo yenu, na wallahi ukifeli kutafuta pepo duniani umefeli huko. Hakuna best loser baada ya kufa. Ukifa umechezea na wewe umekwenda na maji. Sasa Waislamu, inafika mahala tunalia kwenu, si tuna maneno ya kusema, hatuna uwezo, wallahi hatuna. Hapa ukipiga mahesabu waadhiri wenye magari hawa, waadhiri wenye magari, wallahi mimi nakuhakikishia hapa hata watatu hawafiki. Mazinga na Hilux lake bovu bovu kapewa na mtu mmoja bovu. Sasa hivi anatembelea bodaboda. Huyu akutembelea bodaboda Waislamu? Waislamu huyu akutembelea bodaboda? Sheikh basi mimi nilishapewa gari na tajiri mmoja, simtaji jina. Naomba gari, akaniambia twende kwetu Masaki ukachukue gari. Sheikh Waislamu, ule tajiri anipeleka Masaki, ule mtu ana gorofa, yani lile hekalu sio jumba. Nikamwambia hili la kwako, ananiambia hili la kwangu. Sheikh, imekuwaje wewe? Akaniambia na vifaa vyake vya ujenzi nimetoa China, Tanzania hakuna. Kanipeleka mahala kwenye bwawa lake, ananiambia bonyeza, maji yanabadilika rangi. Lakini mimi akili nanipa huyu ananichelewesha, mimi nataka gari. Sheikh alinipeleka katika sehemu moja, tumeenda uwanjani kwake uwani, ana V8 kama 20. Nikasema du, Shafi nakula V8 leo. Na nikasema huyu bwana akiniambia kuchagua, nachagua ili jeusi ili ndo kama la watu wasiojulikana vile ndo nalitaka ile. Na nikilipata mara ya kwanza, nikilipata moja kwa moja kwa Mazinge uwani kwake kupiga misele pa. Nikamwambia mimi nina V8. Kaambia shekhe, yote yako haya? Akaniambia mengine matatu yako China yanakuja. Nikamuuliza wewe umejenga misikiti mingapi? Akaniambia kuna msikiti mmoja nimetoa bati 5 hapo. Nikamwambia wewe mtu wa peponi wewe. Nimwambie motoni nikose gari? Nikampa na pepo. Na hadithi nikapata, mambana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna. Ukijenga kwa ajili ya Mungu msikiti, Mungu anakupa pepo. Nikamwambia we peponi. Famasi halani. Nasikia ananitoa ananipeleka jikoni. Huyu bwana anaenda kunipa Range Rover au vipi sijaelewa. Macho yangu yote yapo kule kwenye V8. Bwana tumefika jikoni, nimekuta gari limefunikwa funika, hata sielewi la aina gani. Njiwa wametaga juu pale. Akaniambia shehe, nataka nikupe hili gari hili. Sasa akili yangu ikanipa ule Range Rover hii. Nikaifungua bwana, Toyota Lucida Estima namba A. Kuna mgari mmoja umekaa hivi kama tembo hivi mbaya mbaya. Nikamwambia ndo hili shehe, lina foili hilo. Linapita mpaka polini hilo. Kabisa unanipa hili gari? Wallahi dua sijamuombea. Nikachukua funguo nikawasha huyo nikaondoka. Shehe kanipa matatizo. Siku mbili barabarani, wiki gereji. Wallahi nimeliacha kwa sababu kuna siku naenda msikitini kuswali kutoa mawaidha. Wallahi nawasikia Waislamu wanazungumza, mimi niko nyuma.
Wanaambia bwana, mchango wa gari huo. Usiswali mbele, swali nyuma. Huyu Sheikh Shafi lazima mchango wa gari huo. Toka siku hiyo ndo nikaachana nalo, silitaki tena.